Kutokana na tabia ya kuwagombanisha viongozi, ya kuwaita viongozi na kuwalazimisha wajiuzulu, au ya kuwaandikia barua na kuwalazimisha wasaini wajiuzulu, kutokana na tabia ya kuitisha vikao na baadhi ya vikundi ndani ya chama na kuvitaka vifanye fujo na mitafaruku kwa kuwazonga na kuwatukana viongozi wengine, kutokana na tabia ya kukosa uaminifu, Halmashauri Kuu hii imeamua kwa kauli moja kumsimamisha mwenyekiti wa chama ndugu Francis James Mbatia pamoja na makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara wasifanye kazi zozote za chama, wasijihusishe na mambo yote ya NCCR, kama ni mikataba, kama ni mazungumzo, kama ni vikao, kama ni ofisi, hadi hapo ambapo mkutano mkuu utakapoitishwa mapema mwaka huu, ili waweze kujieleza ndani ya mkutano, ili mkutano uweze kuchukua maamuzi ya ziada dhidi yao. Halmashauri Kuu hii imeamua kwa kauli moja kulivunja baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi kuanzia tarehe ya leo. Kwa hiyo waliokuwa wajumbe wa baraza la wadhamini si wadhamini tena, na halmashauri kuu imeamua kwa kauli moja kuteua wajumbe wapya wa baraza la wadhamini ambao taratibu za kisheria zitafanyika kati ya chama na ofisi ya msajili na kabidhi wa RC mara moja. Na naomba niwataje wale ambao wamependekezwa katika nafasi hiyo. Wa kwanza Joseph Selasini amependekezwa, na huyu amependekezwa kama mwenyekiti. Wa pili ni Beati Mpitabakana, wa tatu ni Esther Komba, wa nne ni Mtumwa Ameri Hamis, wa tano ni Leila Ara Hamis na wa sita ni Idrisa Omar Haji. Kwa hiyo hawa ni wajumbe wapya wa baraza la wadhamini ambalo kama nilivyosema litasajiliwa kwa taratibu ambazo zimewekwa. Azimio lingine ambalo halmashauri kuu hii imeliweka ni kwamba sekretarieti ya chama, katibu mkuu anaagizwa kuivunja sekretarieti ya chama kuanzia leo, kuanzia kikao hiki, kwa sababu baadhi ya wajumbe wamekuwa ndio wanaochochea cheche za mtafaruku katika chama. Kuanzia leo chama hiki, katibu mkuu avunje sekretarieti na aiunde upya. Alafu kuna kikao cha kamati kuu kiliitishwa tarehe 15 mwezi wa 5 2022, Jumapili iliyopita. Halmashauri kuu hii imetamka kutokitambua hicho kikao pamoja na maazimio yake na kusisitiza kwamba katibu mkuu ni katibu halali wa kikao. Azimio lingine ambalo mmelipitisha ni azimio la chama hiki kurudi Kwenye kazi zake za mageuzi. Ndugu wajumbe, tumekuwa tukizungumzwa mitaani kwamba NCCR Mageuzi ni chama ambacho hakielekei, hakionekani kama ni chama cha mageuzi au ni CCMB au ni jinsi gani. Sasa nyinyi halmashauri kuu, yako mambo mliyojadili na kuagiza sasa chama kifanye kazi yake ya upinzani.